Halo,
Halo.
Vipi? Mbona unapiga simu huongei kitu alafu unalia? Shida nini? Usitaki kuniambia na leo mume wako amekupiga tena.
Bora hata angenipiga kuliko nilichoshuhudia leo. Nilimwomba anipe simu yake nikague, hakutaka kunipa. Nikamvizia hana habari, nikampokonya. Niliona SMS za mwanamke mwingine wakitumiana emoji za makopa zenye picha za mahaba. Kisha hapo hapo ikaingia SMS ya mwanamke mwingine nikaisoma. Iliandikwa, "Asante bebi kwa mahaba yako ulionionyesha jana." Inaniuma sana.
Oh, maskini. Pole jamani, japokuwa kusudi hayambui pole, ila nakupa tena pole. Niliwahi kushuhudia ndoa nyingi sana zilofungwa kwa mamilioni ya fedha zikivunjwa kwa bando la 500 tu. Sitaki kusimama katika kizimba cha kutetea uovu, ila nahitaji niwe sehemu ya kuimarisha ndoa yako. My friend, simu ya mume au mke haikaguliwi. Ukitaka ndoa yako ivunjike haraka, kagua simu. Ukitaka kufa kwa presha, angalia simu ya mpenzi wako. Simu ya mumeo ifanye kama kituo cha polisi vile. Hebu tafakari, usingeyaona uliyoyaona leo. Ungelikuwa katika hali kama hiyo?
Hapana, nisingepata maumivu haya.
Ndiyo, ungelikuwa mwenye furaha na amani. Wakati mwingine ni bora usikie tu kuliko kuona. Ndoa zina siri nyingi sana rafiki. Tafakuri, nini anakikosa kwako? Ukipata jawabu, mpe, kisha zidisha mapenzi juu yake. Nje ni kugumu sana. Linda ndoa yako, hakuna kosa lisilosameheka.
Asante sana Fafa, umenifunza kitu leo.